Tunafanya ibada ya meza ya Bwana kwa ajili ya yeye. Tendo alilolifanya lisije likasahaulika, kwamba alitoa damu yake, alitoa mwili wake, alitoa uhai wake kwa ajili ya wote watakaomwamini ili wapate ondoleo ya dhambi, kwa ajili ya wote watakaomwamini ili kwa kupigwa kwake wapokee uponyaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ndio jambo la kwanza. Meza ya Bwana haionyeshi wanaoshiriki ni watakatifu kiasi gani, japo kuwa tunapaswa kuwa watakatifu, lakini kushiriki meza ya Bwana, Lutheran kwangu kule walikuwa wanasema washirika wakamilifu, wanaongea kwa Kihehe, Abakristo avimike. Kwa hiyo yani ni watu maalum, safi, wakamilifu. Ni kitu kizuri, lakini sio maana ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana tunafanya kwa ukumbusho wa Yesu kuja duniani kuteswa, Yesu kuja duniani kuumizwa mwili wake, Yesu kuja kutoa dhabihu ya ukombozi ulimwenguni. Tufanye kwa ukumbusho wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 28, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Agano ni nini? Ni mapatano, ni makubaliano. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu akizungumza ibada hii ya meza ya Bwana na wanafunzi wake, kisoma kwa Mathayo, Yesu anasema damu yake ambayo inawakilishwa na kikombe cha maji ya matunda ya mzabibu, anasema inawakilisha damu. Ile damu ni agano kati yake na wale wote watakaomwamini, na inamwagika kwa ajili ya wale wote watakaomwamini kwa ajili ya kuondoa ama kufuta dhambi zao. Na unajua hivi tulivyo hapa kanisani, hivi tunaimba tumekombolewa na Yesu, tunaimba kwa bei ya mauti yake. Yaani sisi ni wenye dhambi tuliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Sisi ni wenye dhambi tuliyetakaswa na damu ya Yesu, tuliyeoshwa na damu ya Yesu kutoka katika kujinajisi na dhambi. Sema amina. Bila damu ya Yesu kila mmoja hapa angekuwa bado angali na dhambi zake. Hatungesema ninatubu zisingefutika. Kifutio tosha kwa anayetubu dhambi zikafutika zikapotea, ni damu ya Yesu ndio inafanya hiyo kazi. Katika Mathayo anasema damu ile ambayo ingekwenda kumwagika sasa inawakilishwa na kikombe cha meza ya Bwana. Yenyewe kazi yake moja ingekuwa ni agano kati yake na mwanadamu, lakini pia ingekuwa ndiyo chombo na kifaa cha kuziondoa, cha kuzifuta dhambi za watu watakaomwamini. Ina maana mtu asipomwamini Yesu anabaki na dhambi zake bado mpaka atakapomkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kifutio hiki, damu ya thamani isiyokuwa na hatia, inafuta dhambi zake. Petro anaeleza waliokombolewa wanakombolewa na nini ili waweze kupita kwenye hiyo njia ya utakatifu inayoelezwa kule na Isaya. Biblia inasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha ama dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mstari wa 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu ndipo tunapoweza kukombolewa. Na kukombolewa maana yake ni kwamba ni lugha ya kibiashara. Mtu alikuwa ameuzwa utumwani ili aweze kurejea tena, anapatikana mtu mwenye thamani inayohitajika, analipa, alafu aliyekuwa anamiliki huyu mtumwa anamrudisha.
Lakini Petro anasema tukumbuke, hatukukombolewa kwa fedha ama kwa dhahabu. Watumwa zamani walikuwa wanakombolewa kwa fedha na kwa dhahabu, lakini haikuwepo gharama inayotosha ya kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa shetani, kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kutoka kwenye miliki ya shetani. Hapo ili mwanadamu akombolewe ilihitajika damu. Ndio maana Petro anatoa maonyo kwamba watu wakumbuke waliookoka hawajakombolewa kwa fedha ama kwa dhahabu kama watumwa wengine wakombolewavyo. Ili mwanadamu akombolewe kutoka katika himaya ya shetani, ilikuwa ni lazima iwepo damu isiyokuwa na hatia, na hiyo pekee isingepatikana kwa mwanadamu ila kwa Mungu. Ndio maana tunaimba na ule wimbo na tutauimba tena jioni kwenye ibada, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, kwa damu yake ya thamani isiyokuwa na hatia. Mimi sio mtumwa tena, wewe sio mtumwa tena wa shetani, na shetani hana haki tena ya kukutumikisha, maana umeshakombolewa kwa thamani iliyohitajika ili mimi na wewe tukombolewe ya damu ya Yesu. Tuseme amina. Na huu ni mpango kamili kabisa wa kimungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo kizuizi na kikwazo cha mwanadamu kukombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi na utumwa wa shetani, njia pekee ya kukiondoa kizuizi, kipingamizi na kikwazo ilikuwa ni lazima itumike gharama ya ukombozi ambayo ni damu ya nani? Ni damu ya Yesu. Mimi kuna wakati hata sielewi, naona watu wanaibeza sana damu ya Yesu kana kwamba ni kitu cha kawaida sana. Damu ya kondoo tu aliyechinjwa Misri akaweka kwenye mimo ya milango ilitosha kuwalinda. Malaika wa mauti akapita juu. Alafu eti damu ya Yesu haitoshi. Anasema unapoomba usije ukasema damu ya Yesu, naomba ulinzi wa damu ya Yesu. Wakati mwingine tukipandisha sana viwango tunaanza kuchochora. Ukiibeza damu ya Yesu, mimi na wewe tunategemea nini? Watu wa Mungu, tukiibeza damu ya Yesu, mimi na wewe tunategemea nini? Kuna cha kukitegemea pale? Na Yesu anasema hii mizabibu, maji ya mizabibu hii divai inawakilisha damu yangu itakayomwagika kwa ajili ya wengi. Wengi akina nane wote watakaomwamini. Damu ya Yesu itakuwa na kazi katika maisha yao. Itakuwa inawaosha, inawasafisha, inawatakasa. Kila wanapohitaji utakaso itafanya kazi hiyo. Lakini pia damu ya Yesu ndani ya mioyo yao itakuwa inaweka ulinzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuwe macho sana na tunakokwenda kwenye kizazi hiki. Tukiifuta damu ya Yesu tutakuona ni kitu cha kawaida, kama ni kitu ambacho sio cha thamani, ni kama haina kazi hivi. Tumeanza kwenda pembeni. Sema amina. Jamani, mseme amina. Tumeanza kwenda wapi? Kwenda pembeni. Na anasema katika Isaya 52 mstari wa 3 ni sawa na ile ya Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 kwamba mwanadamu anakombolewa kwa bei ya mauti ya mwana wa Mungu na kwa damu ya ukombozi ya Yesu isiyokuwa na ila wala mawaa. Maana Yesu alikuwa na damu takatifu isiyokuwa na dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposhiriki meza ya Bwana, kuto kushiriki, yaani unakuwa umeipuuza damu ya Yesu, umeupuuza mwili wa Yesu unaowakilishwa na mkate, kana kwamba si vitu vya muhimu, kana kwamba si vitu vya lazima. Lakini hapa ndipo penye kiini cha ukombozi wa mwanadamu. Lakini pia hapa ndio kwenye kiini cha uponyaji tunaopokea kutoka kwa Mungu. Maana Isaya pia anasema kwa kupigwa kwake, na Petro anasema kwa kupigwa kwake sisi tunafanya nini? Tunaponywa. Na alikuwa anapigwa mwili, sio roho. Na ndio maana Yesu anasema na mwili alitoa ili upigwe, uteswe, utobolewe, tobolewe, uchanwe chanwe, Ili iwe dawa kwa ajili ya watakaomwamini. Kwa kupigwa kwake watu wanapokea uponyaji, na tunapokea uponyaji kwa sababu mmoja aliteseka katika mwili, aliumia katika mwili kulipa gharama. Miili yetu ina haki zote za kuwa na uzima na afya yake. Pigie Bwana Yesu makofi.